Fanya hivyo. Hivi ni Ndakwa. Fanya hivyo Ndakwa. Haya, sala bola maua.
Abandu b'Eshirongo mulembe. Asante. Ano omukhwasi wanje. Mwiyo wanje afwire khwayebela ndangu ya. Sikali kario. Ndenya khumurebe ndi mwalarebanga muri stima, stima. Sikali kario. Mheshimiwa Ndakwa ale abere wishinjile mbasu. Lwandakwa mheshimiwa yayota wanje nende Faruku nebabola bari khwalenyanga ese ndarebe ndenyanga omuliro. Lwendareba omuliro Ndakwa areba ari Mheshimiwa Faruku omuliro wunakwe bari babere nakwo. Barubula omuliro wanje kwalakhanga nimpeyanga sipora ori abandu bali ano sala njeshe. Namba 2, omwanda. Omwana wanje lowitsa yingo omwanda Mheshimiwa Ndakwa bakhwesetse etingo khurula khuteri paka alwanyi nikhola tsa khupikipiki ndi nanwa munzu nimbeyanga omwanda kuno betsa balime kubura kutsia muchera bakololosie omundu walakololosie ni wina Mheshimiwa Ndakwa nimbeyanga abandu bamulingira abo sala njeshe. Namba 3, Mheshimiwa Faruku nabola ari transformer iwekwe hapa leo mutsuli subuhi ikhole shina ibere nebalaretsanga khwa wina sala Ndakwa nimbeyanga Mheshimiwa Faruku ngoyo unanda makhuba kenako nimbeyanga sala njeshe. La mwisho bana beru katoto kene mutsuli bushene khwile khulenjele inendeyi khulenjelena Mheshimiwa Ndakwa. Mheshimiwa kura iliano ino bandu bano nabeo banje abandi ano basanji mwana wanje wakhala ninanga niyetseya nimbeyanga basanji watsatufye kura sala njeshe.
Huyu mzee anatosha atoshi? Ni sawa si sawa? Huyu MCA kutoka Lugari, pigieni yeye makofi. Sema Kiluhya.
Aya, nikisema Ndakwa ndani, mnasema ndani ndani. Sawa sawa. David Ndakwa.
Leta 50. 50.
Hiyo sauti hairidhiki, tusonge pamoja.
100.
David Ndakwa.
Ingine.
Mnasikia watu wetu? Esielaka ndakezo likaparas. Nyinyi enye mubere inzia Ndakwa yene yene. Sikalikario. Hata esiembero mushu. Lakaendekeyo lulishumu ulirisi. Sikalikario. Hata tukiwa na watu wengine ni watu wetu. Tafadhali mwalaulira indala yekura. Murule mapema.
Haya, mkawane.
Haswa hawa kina mama.
Naenda.
Mtoke asubuhi mapema tarehe 27 nimupira Kakunga mzie mupe kura. Wala uliza ni anja. Hapana, angalia hii maneno ya pesa. Hata nyinyi mtapangwa. Tumeelewana? Vijana, kina mama, hata wazee hapo Kakunga tunataka saa 3 tumemalizana na nyinyi. Sawa sawa. Hata sisi pia tutakuwa pale. Kwa lauli ni anja. Murulemu bunyinji, na ukiwa hapa usitoke peke yako. Utoke na mzee wako, utoke na watoto wako kama wanapiga kura. Kuveralala. Kura ya Ndakwa inategemea nyinyi. Tunaanza na nyinyi kwanza. Kuveralala. Tafadhali mjue tunategemea nyinyi, murulemu bunyinji. Sawa sawa. Mimi sitaki kwenda mambo mengi. Kwa la mtegemeanga ni muyanza, murule mapema. Mimi sitaki kunena zaidi hapa.
Asante. Wacha tukaribishe Sunguti. Sunguti, sema jambo. Wapi makofi ya Sunguti?
Habari ya Ndakwa, David Ndakwa. Wakamanyire mera bari Caleb Sunguti, simo yamanya. Sisi watu wa South Kabras, sisi ni majirani wa West Kabras. Sisi ni jirani wa West Kabras. Yani bwami burule elukusi bwiza wefu ano. Sikalikalio. Mtakubali kupigia David Ndakwa? Mtakubali kuleta uongozi karibu? Naomba mlenyabuzie manda. Mlenyabuzie West ano. Haya, tunasema David Ndakwa tarehe 27 tuweke kura, si ndio? Tuweke kura zote na tutahesabu. Mtauliranga. Asante sana.
Wacha tupigie naibu wa gavana anaitwa Ayub Savula. Mtoto ya mamba.
Asante sana. Bandu beshilongo mulembe. Mulembe khandi. Mirembe cha Ndakwa. Wangapi yako tayari tarehe 27 kupatia Ndakwa kura? Bas, mimi nimefurahi.
Mimi ni mtoto wa Pasa Ayub Savula Ngatia, si ndio hivyo? Na mimi nimekuja hapa kusupport ndugu yangu Bwana Ndakwa awe mjumbe hapa Malava. Saa hii tumetoka kulaunch barabara ya lami kutoka kule Ikoli iende kwa milima huko kabisa, alafu iende Kapsabet, Eldoret. Pia Mheshimiwa William Ruto amekuwa hapa akalaunch barabara kutoka pale Malava kwenda Summit. Tumesimama hapa, tunataka tulete stima hapa kupitia kwa mheshimiwa nani? Kupitia kwa mheshimiwa nani? Alafu hii barabara vile Faruku ameiona, apangilie pia hii barabara ije ilimwe iwe sawa sawa sawa. Mimi nawauliza watu ya hapa, between kusupport Mheshimiwa William Samoei Ruto kupitia kwa Mheshimiwa Ndakwa huyu na kusupport wale watu wa upinzani wakiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtachagua nani? Ndakwa na Ruto. Wale wa upinzani wa Riggy G Gachagua wapotee, wapotee. Hao riswa. Na tayari unajua mimi nimekuwa kwa chama inaitwa DAP kama deputy party leader. Lakini mimi naona mbali kama jirafu. Mimi naona huyu saa 12 asubuhi yeye ndiye atakuwa mjumbe hapa Malava. Wale wengine wa upinzani wamepotea barabara, wameanza kupigana. Malala anapigana na Natembeya, Malala anapigana na Khalwale. Wakija hapa wanaambia uongo mtupu, hakuna kitu wanafanya. Hata saa hii wamepotea, ile pesa walikuwa nayo kidogo wamepotea. Leo mmewaona kweli? Si mnaona Ndakwa peke yake? Wako wapi? Wamepotea. Watakuja weekend hapa para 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 para, alafu tena wahepe. Mwenye yuko ground kila siku ni nani? Nani yuko ground? Ule bibi umelala naye kitanda na ule unaota, nani utapatia mimba? Si mwenye uko naye kwa kitanda hapo utapatia mimba? Na ule unaota utapata kweli? Wale wa upinzani wanaota, hawezi tufanyia kitu yote, si ndio hivyo? Huyu Mheshimiwa Khalwale aliingia bungeni na Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye akiwa Ikolomani, Ruto akiwa hapa Eldoret North, eh? Ruto akarudi, Khalwale akarudi pia. Mimi nashangaa Ruto aliacha wapi Khalwale akirepeat classroom? Ruto sahii amekuwa president, Khalwale bado anamangamanga tu hapa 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 tu hapa hapa akitusi watu. Mtu kama wewe ni mtu ya kwenda mbali kweli? Huyo mtu ni pumbavu kabisa, mwachane na yeye aende apiganishe ng'ombe, si ndio hivyo? Ndakwa oye! Ndakwa oye! Ndakwa ndani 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 ndani. Asanteni watu wa Kabras, nawapenda bure.
Haya, huyu ameongea sawa, si sawa? Wacha kuwa kama wageni. Nyinyi ni wageni ama wenyeji? Si wamama hawapendagi mpango ya kando? Si nyinyi mnapenda mpango ya kando kweli? Si ni wazee ndio wanapenda hiyo maneno, mpango ya kando? Lakini wanaendanga mpango ya kando na nani? Si ni mama? Tupigie hao mama makofi jamani. Wamama hoye! Mnachenda ingo bulai bulai, mulauliranga. Sasa nyinyi, mimi nataka tuimbe. Kuna mzee kijana moja area. We sema ndugu yangu, anaitwa nani? Anaitwa nani? Makolo. Wapi mkono ya Makolo? Niangalie hapa Makolo. Kolo sunga maua.
Mulembe bosi. Mwarebere mareba muri khulenya Mheshimiwa Obama atushana utushire. Mheshimiwa Obama, esie naberenje chief campaigner wa Job Manyasi South Kabras. Ne Mheshimiwa Caleb Buruti nenzichenga yakhabara entawo wamanya ori makhwachenda nende tali, lakini bulano buri nenya khubolela Mheshimiwa David Ndakwa kwamba khulatsitsanga khuchenda nawe alala, niko tayari kutembea na yeye. Mheshimiwa Farouk, katika hii kijiji tangu tuzaliwe hatujaiona stima. Tafadhali mheshimiwa, tunataka stima hapa. Ukituwekea stima hapa, ukituuliza maneno na two term, tutanyorosha. Tarehe 27 tutaamka mapema tuhakikishe kura imelala kama lisutsa. Ndakwa, Ndakwa ndani. Nako omanye ino ni serikali betsire nakhanyungu khobushi bulano semwalakhomba. Mheshimiwa Ndakwa, khulachendera alala neko bandu bandi balia nibetsa mulie sendi nekura khumanya khuri niwina Ndakwa. Mheshimiwa Faruk, nimekuwa na kikosi ile nimekuwa nikitembea nayo kama timu Manyasi. Tutakaa chini tuongee na Mheshimiwa David Ndakwa. Shenyu neshe mwami amlindeko.
Bas, wewe tumesikia stima na stima haiwezi kuliliwa, tumesema tutaweka. Unawuliranga? Stima hapa wapi? Chief hapa ni nani sasa? Chief ako nani? Mzee wa mitaa ni nani? Sasa itawekwa wapi? Kwa sababu kila mmoja anasema huku. Tuweke wapi? Ni hapa. Tuweke hapa penye tumesimama. Itatosha watu wangapi hapa? Kama watu 600. Hii area yote, eh? Wangapi wanasema stima ikuja hapa? Hebu tena nione kwa mkono. Bas, Ndakwa, mimi nafikiri tutatuma watu ya survey na mpokee hawa. Wakifika hapa, si mtawapigia chai? Muoneshe manyumba inaingia. Alafu tutasongesha iende zaidi. Mfanye survey ndio isaidie watu ya hapa. So wewe tafuta chief, kesho hiyo watu watakuwa hapa asubuhi.
He's on the way coming, lakini amesema muko naye pamoja.
Okay. Atakuja lakini itakuwa sawa. Wamama hoye. Vijana hoye. Mnataka kusikia Ndakwa? Hebu tuweke makofi tuite Ndakwa tuongeleshe. Oh, hey. Oh, hey. Oh. Linda mbere. Ari moyo kwa Kenya shina. Wa Kenya shina. Ndakwa uno. Mnamkhupira kura. Hebu weka hiyo music. Hawa vijana wanajua kuimba, wanafanya.
Oh, waire. Oh, waire. Moyo kwa Kenya. Oh, waire. Oh, waire. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Baluya banje mama. Balina banje koye. Moyo kwa Kenya. Moyo kwikombi.
Ari shilulu. Shida shenesho. Weka tena tusikie.
Oh, waire. Oh, waire. Moyo kwa Kenya. Oh, waire. Oh, waire. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Baluya banje mama. Balina banje koye. Moyo kwa Kenya. Moyo kwikombi. Moyo kularunyanga. Moyo kwa Kenya. Moyo kwenya shinulu. Moyo kwenya shindu. Moyo kwa Kenya. Moyo kwenya malwa. Moyo kwenya Guinness. Moyo kwa Kenya. Moyo kwenya inyama. Moyo kwenya mukhali. Moyo kwa Kenya.
Linda, ori mwenye mukari. Ori mushere. Ah, ne bandu bano bari shina. Hebu weka tena hapo mukari.
Moyo kutechiranga. Moyo kwenya mukhali. Moyo kwa Kenya.
Mukhali.
Moyo kularunyanga. Moyo kutechiranga. Moyo kwa Kenya. Wo waire. Wo waire.
Weka mkono ya muungwana huyu.
Wazee hoye! Nimesema wazee, nyinyi ni wazee. Wazee hoye! Wamama mwa. Wamama mwa. Muyanzire. Mundolere. Endushire. Mulolere Farouk Kibet. Huyu Faruk ni shemeji yetu. Huyu Faruk ni rafiki yetu. Mnawuliranga? Na huyu Faruk ni jirani yetu. Na yeye ako kwa timu yangu. Yeye anacheza midfield. Ako na makosa kweli? Si hata huko wana wachezaji wao. Mheshimiwa Malulu wa Injendi alikufa akiwa kwa timu ya UDA. Sawa sawa. Alikuwa serikali.
Kwa hivyo ukiona hawa wenye nasongesha nao yenye Mheshimiwa Malulu alikuwa nayo na ilikuwa inaitwa timu serikali. Naulize nianga esie bari David Ndakwa. Lila lio burasi bari wina? Ndababoleranga endi Malava irenyanga experience, sirenyanga experiment ta. Khubera alala. Esie nakhaba MCA West Kabras 2017. Nakhakalukha nakhaba MCA West Kabras 2022. Mani mburanga tsi polling station tsiosi. Emba ndali omwana ombe babangalusiangayo kweli? Ndababoleranga endi usingoje kuwa na tai, uende kwa ofisi ndio uite wewe ni tajiri. Okhulinda masomo bari khobe tajiri tawe. Wewe mwenyewe mwenye uko hapo, usingojee pesa, mali ndio ujiite tajiri. Vile uko hapa hivi ukiwa na kitambulisho, ukiwa na kadi ya kupiga kura, wewe ni tajiri. Wewe unaandika mtu kazi, tena unafuta mtu kazi. Mimi mwenye niko hapa natafuta kazi. Niko kwa ofisi yako. Wewe ndio tajiri. Nimekuja mbele yako nanyenyekea nikiomba kazi. Ndabolanga endi ko, utasikia historia yangu na utanipatia kura. Utasikia maongezi yangu kama ni ya kunyenyekea, kwa sababu we ni mwajiri wangu, itafanya unipatie kura. Ne ukisikia maoni yangu ikuwe maono na inaambatana na yako, na tushirikiane na wewe kwamba hii maono yangu na yako ikiambatana kesho, khulaba nende maisha malayi, itafanya unipatie kura. Ndamanya okhulosia. Mulambuliranga? Ndio maana mimi nasema mbele yenu, nimekuja nikisema ya kwamba mimi natafuta kazi na nataka mniandike kazi. Na hamwezi niamini kwamba naweza fanya kazi kama hujanipatia kazi. Kazi ya MCA mimi najua, nimefanya kwa hiyo muda yote. Kazi ya ubunge yenye ninakuomba wewe uniandike nikufanyie, mimi najua hiyo kazi. Lakini nataka uniamini kwamba nitabadilisha siasa ya Malava. Hii siasa ya Malava saa hii hapa ni Sironko. Mheshimiwa tayari tulizika hapa. Mimi nitashirikiana na nyinyi wakati mmenipeleka bunge, nitarudi hapa, khutsie musukuli abundu, khutsie mushikuri abundu, mushirechero, buli mundu yesi nabolere bari yetse, nende ese nitse nende kalamu nende karatasi. Shindu shabalanga mulusungu bari public participation. Olawulisananga? Public participation. Nikhwakhamala public participation, khulenjere shindu shabalanga bari priorities. Ni shina shiletsa mukhuranga? Ndalolanga nimulira esitima. Oundi walaliranga ebarabara, oundi aliliranga ekasi, oundi aliliranga masomo, oundi alaliranga masirishiro, oundi naye aliliranga security. Kila mtu ana malilio yake khulondokhana nende wali. Mimi nitakuja hapa, kuna wale wanasema wanataka stima na kuna wengine watoto hawasomi. Kuna wale watoto hawasomi na kuna wale wengine watoto hawana kazi. Kuna wale watoto hawana kazi, oundi naye alabolanga ari amatsi kobutobero khusita mumuchera apate maji. Khunende oundi naye alabolanga ari si amatsi tanywetsaka mushitokho nenyanga esitima. Khulawulisanianga? Mimi ninawaambia hivi, mimi najua kwamba kazi ya mbunge, kama ni stima, nitapatia priority hapa nilete transformer na last mileage inafanyika. Nitahakikisha ya kwamba hata nyumba ya nyasi imeingiwa stima. Khulawulisanianga? Kama ni maji, hata nyumba ya utongo, pipe inaweza ingia mpate maji. Kama ni barabara, nitashirikiana na MCA, alime 10 kilomita, mimi nilime na grader, mpate barabara, ndio muende hospitali mapema. Kama ni mambo ya masomo, sitaangalia class ya CDF peke yake. Mimi nitaangalia mtoto wako anasoma namna gani, mwalimu anafunza namna gani, na wewe mzazi unashirikiana namna gani na mwanafunzi na mimi na mwalimu ili tupate majibu mzuri. Mambo ya kazi, mbunge anapeana kazi, anapeana mapolisi, anapeana walimu na wengine wengi.
Mimi nitahakikisha hata nikamoja ka polisi katoka area ya Sirongo. Unauliza nianga, na sio wote wanasoma. Kuna wale walikuwa na vichwa ngumu kwa shule, hawakusoma. Na kuna wale walikuwa wadhaifu pia hawakusoma, walikuwa wagonjwa. Ne khunenda abandi sibali nende fees tawe. Mimi nitahakikisha nikipata nafasi hata mwere Sirongo ino kunyolakho mulala akhole mu CDF semba nandicho mundu ikasi. Mama wajane, msiwe na wasiwasi. Wewe ndio unajua tu mzee wako amelala pale. Hakuna mahali pengine unaenda kutegemea kama mzee. Mimi ndio nitakuwa bwana yenu. Sawa? Ese nise wo musaza abajane. Bora mnihakikishie ya kwamba koti yenye nitaleta kwenu kwa msumari, hakuna mwingine atakuja kuleta ingine. Unauliza nanga? Sitaki mpango ya kando. I'll empower you, pia mfanye biashara kidogo kidogo ya kuonyesha kwamba mnaweza jimudu kama hii kimaisha. Walemavu nitahakikisha ya kwamba sio mwisho wenu wa maisha kuwa kama umekuwa mlemavu. Nitahakikisha I'll empower you, ile kitu kidogo kidogo niwafanyie biashara, hata nyinyi pia mpate kuishi maisha mzuri. Mano khwinana khwanena nako na munyola khuloba khumbe kura kweli. Sindajaribanga. Nokhuli khusaba sindasabanga. Kura haitaki kisirani, kura haitaki matusi, kura haitaki mambo ya kuuana, kura haitaki vita. Mimi nawaambia kura ni kupembeleza. Mimi siasa yangu ni ya sera, siasa yangu ni ya maono, siasa yangu ni ya kuleta watu pamoja, siasa yangu ni ya maendeleo. Mimi nikisimama mbele yako na nyenyekea nikisema ya kwamba we kama tajiri wangu na kuomba kura yangu mimi mwenyewe. Ninasema mambo yangu. Unauliza nianga? Kuna wengine wanakuja na kisirani wakishika microphone. Wanaongea Ndakwa, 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 wameraru, wameraru, omushere wanje niye omanya mwana mera. Sawa? Wewe unasema ambia watu kumera wene wamerere ne. Mushere wanje niye omanya mwana mera. Mimi nitamaliza hii kura tarehe 27 kama sijatacha mtu mwenye anapambana na yeye. Omusatsa notsia khuwoya omukhana sobolanga makomsiani undi ta tawe. Sobola zakako. Hey. Ese sinatuka sinanyako mundu ta. Ukiona mtu anatukana mimi, hata wewe akitoka hapa atafanya nini? Hatakutukana. Sasa betsimbemba noko. Na khandu banende kisirani yolalinda khwata. Banende hasira yolalinda khwata. Bashere omusakhulu witsire wakhamufuchira obusuma nende tsimene alakhume mulanga. Mulenyanga khutsia mu bedroom alakhume mulanga. Mulanyola omwana kweli. Uongozi unataka kupembelezwa. Uongozi unataka kupatia watu matumaini. Khulawulilisa nianga. Kwa hivyo mimi mwenye nimesimama hapa nitakupatia kazi rahisi. Ukienda kuniombea kura mahali utasema ni ule Ndakwa hatusi wa watu. Ni ule Ndakwa anapembeleza kupiga kura. Mimi niko kwa chama cha UDA na siko hapa kimakosa. Mimi ni mwerevu. Uwerevu wangu unasema hivi, watu wa Malava mmekuwa serikali miaka yote. Angatia serikali, Anaswa serikali, Werengai serikali, Buruti serikali, Angatia serikali, wote Soita Shitanda serikali. Malulu wa Injendi alituacha kwa serikali. Hapa kuna rais, hapa kuna serikali, hapa kuna maendeleo. Hapa hakuna hata candidate wa president. Hapa hakuna serikali, hapa hakuna maendeleo. Ndareba ngendi kwabuyire nende tsisaka niyola chenia nomba balakha batsikho khura khura mumaika. Mulambuliranga. Hii ni by election. General election ilikuja na ikaenda. Hapa mnajua serikali iko huku. Unaendanga kwa kura ukijua unataka kuunda serikali ama kuingia kwa serikali. Raila Amolo Odinga hakuwahi kuwa opposition. Na alijua ni nini anafanya. Asiposhinda serikali anaingia serikali. Alikuwa na Moi, aliingia serikali. Akakuwa na Kibaki, akaingia serikali. Akakuwa na Ruto na Uhuru, aliingia serikali. Amekuwa na Ruto, amekufia kwa serikali. Eisinje sifwiranga muchono ifwira mabere. Raila alikufia kwa serikali ambayo ni maziwa. Sawa? Nyinyi mkuwe werevu. Hapa hivi huwezi tukana rais uende maendeleo. Hapa huwezi tukana serikali uende kwa ofisi ya serikali upate maendeleo. Mundu alakhubolelanga ari mbele mbele opposition mbele nende shirufu shokhutsia mbunge. Sio kifua inaenda kwa bunge.
Sio mwili inaenda kwa bunge, ile kitu inaenda kwa bunge ni akili. Ukiona mtu anakuambia maneno kama hiyo, hana network, hata ajui ni nini anafanya. Unakuja hapa unasema maendeleo, anasema tawe. Unakuja unasema hapa sijui Ruto ni president anatuletea maendeleo, anasema tawe. Watoto wapate basi tawe. MTC kuje tawe. Alafu anakupa ulangala za kuloma. Na tena nyinyi watu wa Malava nataka mkwe werevu. Sisi hapa Malava ndio wanataka tutoke kwa serikali. Mheshimiwa Deputy Governor Ayub Savula ametoka hapa. Yeye ni Deputy Governor, anatoka Lugari, hatoki Malava. Mheshimiwa Senator Khalwale anatoka Ikolomani, yeye ni senator, hatoki Malava. Mheshimiwa Oparanya ambaye ni waziri anatoka Butere, hatoki Malava. Governor wetu Barasa anatoka Matungu, hatoki Malava. Mama Elsie Muhanda Women Rep hatoki Malava, anatoka Ikolomani. Speaker wetu anatoka Matungu. Hawa watu wote wakina Shinali wote wako kwa serikali kwa sababu ya broad-based government. Mbona nyinyi mtu anamwambia kambunge kamoja watoe nyinyi kwa serikali mwikhale rwanyu kumukuru? Mkuwe werevu. Wakiongea hata mimi kama mtoto wenu, mmenipeleka shule, mmenipatia microphone, nitawaelimisha na mjue ya kufanya. Unauliza nianga? CDF peke yake haiwezi maliza shida za Malava. Lazima mkuwe marafiki wa serikali, wakileta CDF ikifanya kazi na huku kwingine mnafanya. MTC imekuja. Mimi nikichukua uongozi, watoto wa kwanza kuingia MTC, mimi nitalipa na pesa ya serikali. Boss balatiamo balalipa na pesa ya serikali. Hakuna mzazi kulipa. Unauliza nianga? Basi. Sinenya kumalira wena. Nembo lendi, nyinyi uamuzi uko kwa mikono yenu. Mtu mwingine akikuja hapa akiongea, mimi nimetoka hapa nimeongea, utajua kiongozi ni nani. I want to be a role model in leadership. Wenzangu wenye wanataka uongozi, lazima ujue kwamba siku moja nikuwe kama Ndakwa kulingana na ile kazi nimefanya. Niko na mwaka mmoja na nusu kwenda kufanya kazi. Mimi ni mtoto mwerevu. Nitahakikisha ya kwamba abandi beshironge kholroke shindi shilala. Ndio nikikuja kuomba kura useme ulifanya. Ndamanya khulosia. Akhasirusi khakho khosirikho khoyiranga mushayo. Abandu bakhusinjire na bano. Mulabola bari bana emibiri, bari bana efibirifu. Ndabakhupa emikhala ndaburakho tsa supu na mapema. Bala batsile ingo. Unaulize nanga. Tena wanapumua. Unaona vile nakimbia hivi? Nao wanapumua huko nyuma ya mwaka. Balesesa barusiye tse olulimi lwanyu lukhole. Manda bakhola amakhuba. Bashere. Khulachenda nanywe. Mulambo khwilesa khumukongo khutsie mbunge. Enye nimbole muri mulana simwananga. Simwana nende roho indala. Mulamberesya. Mulambe kura. Nyasaye linda Ndakwa.